Na mtazamaji, pendekezo jipya limetolewa kwa mtu asiyekuwa Mkenya kuchukua nafasi ya aliyekuwa mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka katika taifa hili la Kenya, IEBC, Wafula Chebukati, katika chombo cha uchaguzi na uongozi hapa nchini. Kulingana na pendekezo jipya la uvuguvugu na demokrasia ya rangi ya chungwa, imeweza kuweka wazi ya kwamba haikuweza kukubaliana na matokeo ya hapo awali. Hii itaweza kuwasuhudia ama itaweza kuwalazimu waweze kuja na mbinu mpya ambayo itaweza kutumika katika uchaguzi unaotarajiwa katika taifa hili la Kenya mwakani, mwaka wa 2027. Mrengo huo Azimio umeweza kuamua ya kwamba utaweza kuja na mbinu ya kuchagua mtu kutoka nje ya taifa ili aweze kuchukua usukani katika uongozi huo wa chama cha IEBC. Kulingana na mwenyekiti wa chama cha ODM Mheshimiwa John Mbadi, ameweza kudai ya kwamba Mkenya ambaye hana upendeleo wowote katika tiketi hii ya chama cha IEBC ni ngumu ya yeye kupatikana. Hii itaweza kuwalazimu waweze kuchukua mtu kutoka Jumuiya ya Madola ili aweze kushiriki na kuleta ukoloni ambao uliweza kutumika zamani na taifa la Uingereza. Na katika mahojiano ya leo ambayo ameweza kufanya na gazeti la Sunday Nation, aliweza kuweka wazi ya kwamba katika taifa hili la Kenya hakuna Mkenya yeyote yule asiyekuwa na upendeleo katika eneo ama mrengo wowote ule, na hii itaweza kuwa ngumu katika taifa hili la Kenya endapo ataweza kumchagua Mkenya aweze kushiriki kuwa mwenyekiti katika mrengo ama katika chama hicho cha IEBC. Je, maoni yako ni yapi kuhusu wazo ambalo mwenyekiti mkuu wa chama cha ODM ameweza kuweka katika mahojiano aliyokuwa nayo siku ya leo? Ningependa uweze kusubscribe pia drop maoni yako katika sehemu ya comment section below this video. Majina yangu CM Media, bye bye until the next video.